Wachezaji ambao wanaunda kikosi cha Taifa Stars, ungepewa jukumu la kuamua Gamondi aendelee au aishie hapa katika kikosi cha Taifa Stars, nini ungekiamua?
Kuna siku Ibra aliniuliza swali kwenye Kipenga Xtra kwamba katika orodha ya makocha ambao wameifundisha timu yetu ya taifa kwenye miaka hivi karibuni, alirudi nyuma kidogo kuanzia 2015 tunapogusa kina Martin Nooij, tunapogusa kina Monique, kina Etienne Ndayiragije, kina Charles Boniface Mkwasa, kina Salum Mayanga pamoja na kina Adel Amrouche, bila kumsahau coach Hemed Morocco. Aliniambia nitaje orodha ya makocha watano bora ambao wamewahi kuifundisha Tanzania kwa orodha ya ubora wao, na nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya nne nilimpanga Miguel Gamondi.
Okay.
Hii nafasi ya tano ndo nikasema watajichagua hapo akae nani, kwa sababu daraja la Miguel Gamondi halifanani na daraja la kocha yeyote yule ambaye amewahi kuifundisha timu yetu ya taifa. Marcio Maximo atabaki kama moja kati ya makocha ambao alianza kutuletea utofauti. Alituintroduce kwenye vitu ambavyo wachezaji wetu hawakuwahi kuwa navyo huko nyuma. Akatupa usasa kidogo wa mpira, lakini linapokuja sasa daraja la kufundisha mbinu, linapokuja sasa daraja la kocha ambaye anaingia kwenye timu akiwa ana sauti ya mamlaka ambayo ndani yake ina experience ya kutosha na mafanikio, hamna kocha ambaye anasogea meza ya Miguel Gamondi. Kwa hiyo kwa hoja hizi
Hivi Tanzania chini ya Gamondi kuna tumeshinda mchezo wote?
yeah, it's not about winning. Yani issue sio kushinda, kwa sababu kushinda haimuhusu kocha peke yake.
Okay.
Ili timu ishinde inahusisha factors nyingi sana, inahusisha bench, wachezaji, viongozi na kila kitu. Tunapozungumza matumaini ya benchi la ufundi katika harakati za kupambania ndoto za timu, hamna benchi la ufundi ambalo binafsi lilikuwa linanipa confidence kwamba tunaweza tukapata chochote kama benchi la ufundi linaloongozwa na Miguel Gamondi. Kwa hiyo kwangu mimi ni kocha mzuri ambaye kama shirikisho linaona anastahili kuendelea kusalia kwenye timu yetu ya taifa, basi kwangu mimi hayo maamuzi nitaya second kwa 100%. Kinachomata hapa ni ambition za kocha. Kwenye fikra za Gamondi anafikiria nini? Kwamba ana uwezo wa kuondoka moja kwa moja kwenye club level kukimbilia kwenye international level, au ana uwezo wa kuplay pande zote mbili, kwa sababu tumeshuhudia makocha wengi duniani wakifanya vitu vya aina hii kwamba ni at the same time yupo club level, at the same time yupo kwenye international level. Mfano mmoja tu ni coach aliyekuwa timu ya taifa ya Congo na sasa hivi yuko Azam, Florent Ibenge. Yeye aliwahi kuifundisha AS Vita, at the same time alikuwa kocha wa timu ya taifa ya Congo, na humo katikati wasaidizi wake mmoja alikuwa ni yule kocha wa TP Mazembe ambaye naye alikuwa kocha mkuu Mazembe, halafu kocha msaidizi timu ya taifa, na msaidizi namba 2 alikuwa ni Mwinyi Zahera ambaye alikuwa ni kocha mkuu Young Africans, at the same time alikuwa ni kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Congo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana, inawezekana hata Gamondi pia akawa anafikiria kitu cha aina hichi ambapo anakifanya kwa hivi sasa. Ni kocha wa Singida Black Stars, lakini Momo pia ni kocha wa timu yetu ya taifa, lakini yeye anafikiria vitu vipi kati ya hizi pande mbili, kwamba anaweza akahamia moja kwa moja ama akawa anafanya majukumu yote mawili kwa wakati mmoja, au bado muda wake wa kukimbilia kwenye international level haujafika na hii imekuwa kama part time, atarudi kwenye club level mpaka pale ambapo atabadilisha maamuzi yake. Kwa hiyo mimi kinacho niwekea tu bado nisimame kwenye mstari wa katikati ni kuzijua ambition za kocha. Kwa hiyo kitu pekee ambacho ningeweza kukishauri nikiwa kama mdau wa mpira wa miguu, ikitokea Gamondi yupo willing kuendelea kuwa kocha wa timu yetu ya taifa, sidhani kama inahitaji discussion yoyote ile. Ni kumuuliza tu unataka nini na nini na nini na nini, mkataba huu hapa, sign, tutakupa hata miaka 3 miaka 4, tupe vitu ambavyo hatujawahi kuvipata huko nyuma. Baada ya hapo sasa, katika harakati za yeye kuwa kocha mkuu, lazima huku chini kuna vi project vidogo vidogo visindikize malengo yake, kwa sababu moja kati ya interview ambayo sitokuja kuisahau ni interview ya Gamondi baada ya mchezo versus Uganda, kwamba nchi hii tuishi kwenye uhalisia, na uhalisia aliokuwa anazungumza ni ubora wa wachezaji, expectations za watu, expectations za viongozi ni timu ifike hatua za mwisho za michuano ya AFCON, nikimaanisha finali na eventually labda kubeba taji.
Okay.
Lakini alitukumbusha tuishi kwenye uhalisia kwamba tuna aina gani ya wachezaji, ubora wa wachezaji wetu ni mkubwa kiasi gani kufanya ndoto zetu ziwe halali. Kwa hiyo sasa kocha kama huyu ambaye anajua changamoto za timu, anajua changamoto za ubora zilizopo ndani na yupo willing kufanya kazi, Unachotakiwa kufanya kwa kocha kama huyu ni kumbackup, na backup ambayo anaweza akawa anahitaji Miguel kwa hivi sasa ni kuona kwamba kama taifa tuna initiate program za kuhakikisha kwamba in the next 5 years, 6 years, 7 years tutakuwa tuna wachezaji wengine wenye sura mpya, either katika mifumo ya ligi ama katika mifumo ya timu yetu ya taifa, kuanzia zile ngazi za vijana mpaka tutakapofika kwenye hii senior team. The rest hapo nawatakia kila la heri la benchi letu la ufundi, because ni moja kati ya benchi la ufundi ambalo binafsi nitakiri tena na tena na tena na tena, hakujawahi kuwa na benchi la ufundi lililobeba ubora na lililojitosheleza kama benchi la ufundi la mwaka 2025.
Sawa, na tunaweza tukamtem kwa maana ni kocha mwenye bahati.
Huwa siweki pembeni bahati kwenye mpira. Nimekaa kwenye mpira muda mwingi kujua kwamba at some moments utahitaji bahati.
Na
Bahati haiji kwa sababu umekaa tu nyumbani. Bahati haiji kwa sababu umeamua tu kwenda na mbinu mbovu. Bahati haiji kwa sababu tu wewe ni kocha. Bahati haiji tu kwa sababu wewe ni mchezaji. Bahati inakuja pale ambapo utaonyesha juhudi. Zitaanza juhudi kwanza, alafu baada ya juhudi zako ndio bahati itafata mbele yake. Kwa hiyo kwa Miguel na wachezaji wote wa Tanzania naweza tukasema walitanguliza juhudi, walitanguliza ubora walionao, halafu ule ubora sasa ukaja ukapigwa backup na hizo ambazo tunaweza tukanaziita bahati. Na bahati zenyewe zinaweza zisiwe kwenye ukubwa, lakini kuna vimatukio vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikawa vinaakisi bahati, ikiwemo wapinzani kukosa nafasi za wazi, ikiwemo kwenda kwenye michuano ya AFCON ambapo alama mbili zinatosha kukufanya ufuzu kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hizi zote zinaweza zikawa zinachagizwa ama zinaweza zikawa zinaingia kwenye kundi la bahati, lakini hii bahati imekuja baada ya watu kupambana. Yani ubora ulipotangulia, baada ya ubora wako kukaa pale mbele, bahati ikasema sasa nachukua nafasi yangu, hichi ulichokifanya kwa ubora wako mimi nakiongezea nakshi nakshi na kufanya uende hatua inayofuata. Lakini hapo tutazungumza kwenye timu yetu ya taifa tu, lakini nje ya timu yetu ya taifa yule jamaa ana CV ambayo hata bahati ukisema utakuwa unaisingizia kwa sababu ni
Mimi nilizungumzia kutokana na kwa mara ya kwanza anaifundisha Young Africans na wanafanikiwa kwenda robo finali ya michuano ya ligi ya mabingwa, lakini amechukua Singida, amepatia kombe la CECAFA, likiwa ndio kombe lao la kwanza katika historia ya Singida Black Stars, lakini kadhalika wakifuzu kwenda hatua ya mtoano na amechukua Taifa Stars. Tumeenda pia kwenye hatua ya mtoano.
Aliichukua Young Africans bora chini ya Nasri Nabi, alishafanikiwa kutengeneza msingi mzuri sana. Yanga ambayo Gamondi aliipeleka robo finali ya Champions League ilikuwa ni Yanga iliyotoka kucheza finali ya kombe la shirikisho, meaning ilikuwa ni timu nzuri sana. Gamondi akaishi kwenye uzuri sana, akaipeleka timu kwenye hatua ambayo hajawahi kuifikia. Credit zitarudi kwa namna ambavyo alizipambania hizo nafasi za yeye kufika mpaka kule juu. Ameingia Singida Black Stars, ameikuta timu ambayo ina upya, amekaa nayo pre-season kwa almost mwezi mmoja. Baada ya kutoka pale akawa ametengeneza kimpango cha muda mfupi, ameenda kwenye tournament, amefanikiwa kulingana na ubora wa wachezaji aliokuwa nao ukilinganisha na ubora wa wachezaji waliokuwepo kwenye timu zingine za michuano ya Mapinduzi. Unapata hizo guts za kusema kwamba Gamondi akiwa na timu nzuri na mbinu zake nzuri ndizo zimemfanya yeye afike na Singida na kuwapa taji la kwanza. Lakini ukitoka hapo, namna ambavyo aliperform kuelekea kwenye michuano ya kombe la shirikisho, bado ubora alionao kwenye timu yake na namna ambavyo anaongeza ubora kwa mbinu zake, ndivyo vitu hivyo vikikutana katikati vinaipa timu anazozifundisha mafanikio. Tuje kwenye timu yetu ya taifa ya Tanzania, ukiangalia game zetu zote tatu ambazo tumecheza kwenye michuano hii, hamna game ambayo tumecheza kwa kiwango cha chini sana kiasi kwamba kusema yeye leo tumezidiwa mno, ama hata game tuliyopoteza versus Nigeria haikuwa game ambayo unasema Tanzania leo imecheza mpira mbovu sana. Nakumbuka asubuhi yake nilikuja hapa nikatoa kauli moja kwamba sio kila siku kwenye mpira utafungwa kwa sababu umecheza vibaya. Kuna siku nyingine utafungwa kwa sababu mpinzani wako ana timu nzuri zaidi kukushinda wewe, na ndicho kilichotokea kwenye game versus Nigeria. Tulifanya everything at our best, lakini Nigeria were just having enough quality to defeat us. Kwa hiyo kwangu mimi hiki ambacho tunakipitia sasa hivi ama hiki ambacho Mwalimu Gamondi anakipitia kwenye maisha yake ya soka ni ubora alionao, kwa sababu ubora huu utarudi nyuma hata kuangalia madaraja ya timu alizozifundisha na anapofundisha sasa hivi. Huyu mwamba kwa uwezo aliokuwa nao Katika era ambayo Wydad alikuwa kwenye ubora wa juu, Megera alifanya kazi kama sporting director wa ile timu. Baada ya hapo akashuka akaenda akafanya kazi kama kocha mkuu wa ile timu. Nikishuka simaanishi kushuka uwezo kiwango, namaanisha kushuka kutoka executive, yani kutoka zile kukaa jukwani kushuka kwenda kukaa kwenye benchi la ufundi, kwamba sasa nitaiongoza hii timu kama kocha. Wydad Casablanca anacheza nusu finali ya Champions League twice akiwa na msaidizi wake Musa. Kwa hiyo kwangu mimi ni mwalimu mzuri ambaye ubora alionao, experience alionao, mafanikio ambayo amewahi kuyapata huko nyuma, kila anachokipata kwenye safari yake hivi sasa huwezi ukaja ukakiita ni bahati, ni uwezo ambao ameujenga kwa takriban miaka 50 ambayo amefanikiwa.